Ni kufuatia kufikishwa mahakamani kwa aliyekuwa mkurugenzi wa televisheni ya taifa TBC Tido Mhando kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, hivyo kuisababishia serikali kiasi cha shilingi milioni 800. Baada ya kusikilizwa kwa kesi yake kwa mara ya kwanza hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, amepewa masharti ili aweze kupata dhamana. Miongoni mwa masharti hayo, ametakiwa kulipa cash shilingi milioni 400 au kufidia kwa kuleta hati ya mali isiyohamishika kama vile nyumba, na pia kuleta wadhamini wawili, ambapo kila mdhamini mmoja anapaswa kutoa milioni 500, ambapo tayari wao wameshapatikana, mmoja akiwa ni dada yake na mwingine akiwa ni mtoto wake. Na sharti lingine alilopewa ni kwamba hatakiwi kusafiri kwenda nje ya nchi bila kibali cha mahakama. Na kesi yake imesikilizwa na hakimu Victoria Nongwa na imeahirishwa hadi Februari 23 mwaka huu 2018. Kutokea moja kwa moja hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Catherine Kahabi, Global TV.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.